Taarifa hizi ni za kweli na sasa tumefika nyumbani hapa alipokuwa anakaa, tumekuta mlango umevunjwa, tumekuta nyaya za umeme zimekatwa, ni zile security lines za umeme za juu ya ukuta. Tumekuta mlango wa gate kubwa umevunjwa, tumekuta mlango wa ndani umevunjwa, tumeingia ndani tumekuta damu nyingi sana zimemwagika. Yeah, tuko sasa tumeenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Poleni sana.
Hali ni mbaya, hali ni mbaya, tumekuta damu nyingi sana zimemwagika.
Poleni sana. Je, mlipata vipi taarifa ya tukio hili?
Sasa mwenye nyumba alitupigia simu asubuhi kwa sababu ana kijana wake yuko maeneo ya hapo karibu. Yule kijana wake akampatia taarifa yule mwenye nyumba ambapo tumepanga ile nyumba kama familia. Sasa yule mwenye nyumba akatujulisha kwamba kuna tukio limetokea kwenye hii nyumba hapa nyumba yake. Akasema kama tuna taarifa yoyote. So sisi tukamwambia hatuna taarifa. Ndio tukaanza kufanya jitihada za kuweza kufika hapa kwenye hii nyumba.
Mara ya mwisho umeonana naye ama kuwasiliana naye lini?
Mimi nimeongea naye jana usiku majira ya saa 2 usiku
Alikwambia nini?
na tulibadilishana mawazo kadhaa. Hakuniambia chochote zaidi, aliniambia tuwe makini sana kwa sababu hali sio nzuri.
Mmechukua hatua gani sasa?
Tu hiyo asubuhi tumefika tukakuta kuna mtu amekuja pale na Land Cruiser kama ya polisi, akawa anahoji pale maswali, na sisi baadaye tukamuuliza yeye ni nani, akasema ametumwa kutoka kwa mkuu wa wilaya kuja kuangalia nini kinaendelea hapo. Akasema yeye si mtu wa polisi, yeye ni mtu kutoka kwa mkuu wa wilaya. Na sasa tuko kituo cha Mbweni, tunaripoti hapa Mbweni.
Mara kadhaa amekuwa akisema yuko wapi, kama umekuwa ukifuatilia. Sasa kama yuko nje ya nchi, anawezaje kufanyiwa hicho unachokisema nyumbani kwake? Unajua kuna vitu vingine lazima tufikiri wote kwa pamoja. Ndio nikuulize we na mimi tuulizane.
Sasa kamanda, kwa sababu tumezungumza na ndugu zake wakathibitisha na wameenda kuripoti kituo cha polisi Mbweni, tukasema ni vyema tu tuzungumze na jeshi la polisi.
Kwa hiyo wanataka kutueleza kwamba amerudi lini kwa mujibu wa yeye,
Mwezi uliopita.
na kweli unathibitisha alirudi?
Mimi siwezi kuthibitisha, ila ndugu wametueleza kwamba walionana naye mwezi uliopita.
Labda kwa kifupi sana, taarifa hiyo kama unavyofuatilia wewe na mimi naifuatilia kutaka kujua ni nini.
Naam.
Huu ndo mtaa ambao alikuwa anakaa hapa kiongozi. Haya ni matone ya damu. Gari ilipaki usawa huu, rimu za gari hizi. Nakuja mlangoni hapa, wamevunja mlango. Haya yote ni matone ya damu. Haya, kuja mlango huu umevunjwa, matone ya damu haya. Kuja mpaka huku, mlango umevunjwa, matone ya damu. Sishiki kitu chochote. Matone. Haya ni matone ya damu na gari ilipaki usawa huu.
Saa hizi tuna shida mbili. Ya kwanza, tulianza kazi ya ukombozi wa kiuchumi, economic liberation.
Alipoingia John Pombe Joseph Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Kazi hiyo ilifanyika kwa mafanikio makubwa. Tanzania ilikuwa kinara Afrika na duniani, ilifanya mambo hayakuwahi kufanyika. Baada ya Rais Magufuli kufariki, tumerudi nyuma mbali sana. Hatuzungumzi ukombozi wa kiuchumi tena, hiyo lugha imepotea, imepotea. Mgundua hata wanasema wanyonge hawahusiki. Mama Samia anayumba saa zingine anasema mimi siongozi wanyonge, alafu baadaye anasema hawa wanyonge wenzangu, nagundua anatuchenga. Uongozi serious hautaki kuwachenga wananchi. Na Mama Samia, usikasirike unapoambiwa ukweli kama kiongozi, kwa sababu ukweli humfurahisha mfalme na si uongo na sio fitna na sio chuki. Ninakwambia ukweli. Emmanuel Nchimbi anakudanganya wewe na anatudanganya sisi kwamba mnataka kuleta ukombozi. Hakuna ukombozi. Ukombozi tunaozungumza sisi na mimi nikizungumzia mimi, tunataka kufanya ukombozi wa hatima ya nchi yetu, ambayo hatima hiyo imegubikwa sasa hivi na giza nene, hofu. Watu hawana uhakika wa maisha yao. Kila mtu ninayezungumza naye anasema simu yangu nimeweka VPN, wasinitafute, wasinipate. Hofu kuu imeshika nchi yetu. Watu wanapotezwa, wanatekwa, wanauawa. Na yupo mtu mmoja ninamsamehe anayesema mbona walikuwa wanatekwa tangu Mwalimu, mimi naishi leo, ukitaka nirudishe zama za Mwalimu tuanzishe mjadala. Wanatekwa watu leo, wana hofu kuu. Hatima yetu iko mashakani, iko gizani. Hiyo tunataka kuikomboa, na ukombozi wa hatima ya Watanzania iko karibu sana, si mbali, kwa sababu huyu Mungu wa mbinguni hadhihakiwi, ndio kawaida yake. Lakini kwa sababu nisimwache ndugu Nchimbi hivi hivi, unajua polisi wanatumika saa nyingine vibaya, kutisha tisha, kupiga piga watu na kushiriki kwenye vioperesheni vya uovu. Nitawaeleza kuhusu watu ambao wanashiriki na utekaji, kwa sababu jeshi la polisi haliwezi kujichomoa kwenye tuhuma hii, na wala wasiwe na wasiwasi, siku inakuja hawa watakiri dhambi hizi na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote wanaoongoza magenge ya kunyamazisha, kutisha watu, kuteka na kuua watu. Jeshi hili la polisi, uongozi wake una kesi ya kujibu. Na mimi nawaambia sasa hivi, kwa sababu mimi sina matatizo, nawaambia sasa hivi. Jamaa yangu mmoja yuko idarani akasema, lakini Polepole, mimi nakutazamia baada ya uchaguzi maisha yako yatakuwaje? Nikasema, nakwambia nani, kuna uchaguzi, hiki ni kiini macho. Hilo la kwanza. Nikamwambia, akasema baada ya siasa hizi. Nikamwambia sifanyi siasa, sifanyi siasa ya uchaguzi. Mimi nazungumza mambo ya msingi ambayo nchi hii uongozi wake chini ya Mama Samia na serikali yake wanabagaza na kubananga haki za watu. Nikamkumbusha mwaka 2021 nilipofanya shule ya uongozi tulikuwa na uchaguzi. Akasema mwaka ule ulikuwa humsemi rais. Nikasema nimetumia miaka 4 kujiridhisha shida ni uongozi kutoka juu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Akasema lakini unajua kwamba urais ni taasisi, ukimsema rais umesema vyombo vyote. Nikasema ni kweli, kwani rais akiwa na makosa tafsiri yake ni nini? Ninyi wote hamumsaidii.
Akasema lakini unajua hakuna mtu ambaye kubishana na serikali akafanikiwa. Nikasema usiwe na wasiwasi. Akaniambia au ndio umejitoa mhanga kama Daudi? Nikamwambia mfano wa Daudi mzuri. Na mimi nikamhakikishia serikali hii na vyombo vyote vya ulinzi na usalama havikujua mimi nitazaliwa Tanzania. Yuko aliyejua Humphrey Hezron Polepole siku moja atazaliwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo peke yake mimi ninamwogopa, na nikienda kwake ninanyenyekea. Vyombo vya ulinzi ndio maana vinaitwa vyombo, ni kama vyombo vya kupikia, ni vyombo vyetu. Tunapaswa sisi wa Tanzania kuvitumia kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu na tamaduni nzuri tulizojiwekea. Vyombo hivi ni mwiko kwa asili yake kujigeuza na kuanza kuwatumia Watanzania, ni mwiko. Kwa hiyo bwana, huwa tunazungumza mara nyingi, ni mtu mwema hivi naye anahangaika, lakini anatakiwa aendelee kusaidia viongozi, na mimi namtia moyo aendelee kuchapa kazi, akiisubiri siku ambayo haki itahukumu. Lakini kwa sababu nilikuwa namzungumzia Bwana Emmanuel Nchimbi, nikasema hivi, nyinyi mnakumbuka kwamba pale Oysterbay Police, kwa sababu nazungumzia polisi, pale Oysterbay Police ule uwanja unaoanzia pale Namanga unakuja mpaka Moroko, unafahamu ule uwanja ulikuwa unabinafsishwa kipindi fulani kwa bwana yule, kwa bwana yule aliyonisema na mimi nikamsema, kwa bwana yule na kampuni zake walikuwa wanachukua pale, wanageuza pale, wanajenga masoko, mnufaika yeye. Nataka niwape leo chemsha bongo, mkafuatilie wakati wanataka kugawa eneo lile kwenda kwa bwana yule, alikuwa waziri wa mambo ya ndani ni nani? Atakayepata tutamtafutia zawadi, na ikibidi mnaweza kumuuliza pia Bwana Emmanuel Nchimbi ili naye atusaidie majibu. Ni nani aliyehudumu kama waziri wa mambo ya ndani aliyetaka kuligawa eneo la police line hapo Namanga Moroko, hapo polisi ya Oysterbay, lile eneo lote. Mimi nimesoma Mbuyuni Primary School, nimepita pale kwa miaka 7. Alitaka kuligawa lile kwenda kwa bwana yule anayetubagaza mpaka kwenye madini, aliyekuja kuzuia ubagazaji ule wa rasilimali za Watanzania na za jeshi la polisi si mwingine, ni mtu anayembeza kwenye kambi yao ya CCM mtandao, ni John Pombe Joseph Magufuli. Kwa nataka mumuulize Nchimbi atusaidie kutusaidia, ni nani alikuwa waziri wakati ule. Nimemsikia Mheshimiwa Rais anazungumza kuhusu nywa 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 nywi nywi nywi. Nikasema mtu mmoja anamsaidia rais, labda wale wazee wale washauri Bulembo, Omar Haji Heri pamoja na Luwavi, wawe wanakaa na rais kwa unyenyekevu wamsaidie rais. Ni baba yetu na mama yetu. Hizo jinsi zote anazichukua rais. Huwezi kwenda kuwaambia watu kwa lugha kama ya kubana pua, nywa nywa nywa, nywi nywi nywi. Ni mwiko. Wale watu ndio msingi wa mamlaka yote. Hata uamiri jeshi mkuu wako hautakiwi wala kujitambulisha, hautakiwi kujitambulisha, umetoka kwao. Nimeona mara kadhaa, unajua mara kadhaa rais amewahi kujitambulisha, niliyesimama hapa ndio rais. Inawezekana wasaidizi hawakumwambia. Yule Brigadier General Shauri, nafikiri anaitwa hivi, pale nyuma yake Kiingereza anaitwa ADC, AD Camp, Kiswahili wanamsema mpambe. Yule sio mlinzi wa rais, Yule ana kazi moja kubwa, kumtambulisha rais wetu na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, kwa sababu hapa Tanzania hakuna mtu mwingine awaye yote ambaye anaposimama nyuma yake kuna Brigadier General amevalia uniform ya jeshi nyuma yake, isipokuwa amiri jeshi mkuu. Hata asipojitambulisha, ukimwona Brigadier General kasimama nyuma ya mtu anazungumza na ninyi au anatembea, huyo ni mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu na rais wetu. Nitaka mfahamu hilo. Kwa si vizuri Mama Samia unapoenda kwanza kujitambulisha tena, inaonekana unatufokea na hatuja kukosea, unatutisha. Na wewe hutishi, kwa sababu anaitisha ni Mungu peke yake. Unasema hakuna atakayevuruga uchaguzi. Ni kweli, hata sisi hatutaki mtu avuruge uchaguzi. Unachotakiwa kujua kwa nini watu wana malalamiko, hilo ndio unatakiwa kujua. Sioni ukifanyia kazi malalamiko na kuona ukipuuza malalamiko ya watu. Na hapa nataka kusema kitu kimoja, na nimewahi kusema, CCM itaharibikiwa siku ikianza kupuuza wananchi. Haya maneno niliyasema mwendo mrefu wa miaka 5-6 iliyopita. CCM itaharibikiwa ikianza kupuuza wananchi. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Rais Samia, CCM ikifanyaga vizuri hainaga mpinzani. Ikifanya vizuri kabisa hainaga mpinzani, na sapoti yake huwa inatoka kwa watu. CCM ikifanya vibaya, CCM ikifanya vibaya huwa inatengeneza upinzani. Ndio kina Chadema wanainuka juu, wapinzani wa kweli. Achana na kipindi kile wako na mzee Mbowe, naye kidogo ni mtu wa mtu naye isijikite huko, lakini mpinzani wa kweli wa Chama cha Mapinduzi kinapoanza kupuuza watu ni wananchi wenyewe. Ndio maana hata sasa hivi Chadema hawafanyi siasa, kiongozi wao yuko jela, lakini mama unaweza ukawauliza wasaidizi wako wengi tu katika vyombo vyetu, waulize eti hali yako kwa wananchi ikoje? Mimi nitakwambia ukweli, kwa wale nazungumza nao hawakukubali na wanahisi unawakosea sana. Sasa makosa unafanya wewe, hasara inabeba CCM na wahanga ni Tanzania nzima. Nikusihi usirudie tena kuwatisha Watanzania kwa dhamana waliokupa. Unaweza ukafokea wezi, unaweza ukafokea mafisadi, unaweza ukafokea wala rushwa, kitu ambacho hufanyi Mama Samia, hufanyi. Na watu wanajiuliza dhamira yako ni nini? Tunarudi pale pale, dhamira. Kamsikia tena Nchimbi anasema Mama Samia umefanya maendeleo makubwa kiasi kwamba jumuiya ya kimataifa inakupongeza na kukupa tuzo. Hivi Balozi Nchimbi, mimi zamani nilikuwa balozi kabla ya kujiuzulu. Kwa mimi na wewe tumekuwa colleagues kwenye utumishi wa nje. Mimi na wewe tunaweza kuwa tunafahamu tukiamua kukubaliana kwamba tufahamu katika misingi. Hivi sifa ya kwanza rais akifanya kazi vizuri inatoka ndani ya nchi au nje ya nchi? Kwani unataka kumdanganya na kumwonyesha unamburunganya Mama Samia? Lakini kule ni kumburunganya Mama Samia kwamba unafanya vizuri, umesifiwa, umepewa tuzo kutoka nje. Umemwambia Mama Samia anatizamwa vipi kwa watu? Na mimi nikwambie, watu hawatapiga kura mwaka huu kwa sababu Wameona hadaa kubwa. Mimi sitapiga kura kwa sababu ni mtu mwenye uelewa, maarifa, nimekuwa na dhamana, nimeona kazi inavyofanyika, na ndio maana nilijiuzuru kwenye nafasi zangu zote kwenye serikali, kwa sababu sikutaka kuwa sehemu ya hadaa hii tunawafanyia Watanzania. Kwa hiyo acha kudanganya watu kusema uzuri wa kazi ya Mama Samia unapimwa kwa tuzo kutoka nje. No, uzuri wa kazi ya Mama Samia unapimwa kwa ukubalifu wa kazi hiyo kwa wananchi wake waliompa dhamana ndani ya nchi. Na je, mmewauliza wananchi wanasema nini? Humu ndani ya CCM kwenyewe hatumkubali Mama Samia, tunamheshimu lakini hatumkubali. Halafu wala msiwe na wasiwasi, mimi nitaishije? Unajua mimi Mkristo, nampenda Yesu na namuomba kila siku mpango mzima wa kwenda mbinguni. Amesema msihangaike na vitu vidogo vidogo hivi. Kwangu mimi vitu vya kibinadamu hivi ni ziada. Kule tumeambiwa Wakristo, tafuteni kwanza ufalme wake na hayo yote, yote hayo yale ya kibinadamu mnazidishiwa, ni ziada. Mimi sikuandikiwa kufanya kazi kwenye serikali, ila nimeandikiwa kusema ukweli, na nitasema ukweli hata kama niko peke yangu, out of all conventions, sitarudi nyuma. Siku moja Mama Samia, hii watu wamesema pia mtandaoni, anazungumza pale, ndio ile mtindo wa kusema practical needs. Unajua kuna kitu kinaitwa kwenye maendeleo, kuna kitu na kwenye elimu ya ujinsia na maendeleo, kuna kitu kinaitwa practical needs, alafu kuna kitu kinaitwa strategic needs. Strategic needs ni mahitaji ya kimkakati ambayo ukiona mtu amelitamka unaona jambo kubwa linatatua kero nyingi za watu. Alafu kuna kitu kinaitwa practical need, ni jambo la kawaida, mtu akilitatua ni hilo tu, kama kujenga soko, practical need. Lakini kujenga mabwawa matano ya kuzalisha umeme ni strategic needs, kwa sababu utapeleka umeme kwa watu wengi zaidi. Tumezalisha hata bwawa moja la kujenga umeme kutoka mwaka 2020 mpaka 2025 tulitakiwa tutengeneze mabwawa kati ya 5 mpaka 7 na station za kuzalisha umeme kwa gesi na kwa maporomoko ya maji. Hakuna. Tunazungumza habari ya kujenga vituo vya afya, vituo vya afya bila umeme. Ndio maana watu hawakuelewa waliposikia mtanunua umeme kutoka Ethiopia. Tunatakiwa sisi tuwe wajanja, tuwe na ujazi wa umeme ndani, ili hata kama kuna umeme wa Ethiopia unaokuja ni wa kwetu, utakuwa unaondoka, kwa sisi tunapata pesa, ila sio sisi tunakuwa wanunuzi. Ni kweli tupo kwenye East African Pool, tupo katika lile bwawa la ujazi wa umeme la Afrika Mashariki, lakini na sisi tumejaza umeme. Hii ndio mnatengeneza vituo vya kujaza gesi, mabasi ya mwendo kasi, wakati mwaka 2025 tunapaswa kuwa na reli na treni za mwendo kasi ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa pesa ile ile trilioni 2.5. Tukimaliza Dar es Salaam ingekuwa mji mmoja kama ile tunaiona Ulaya. Mimi nilipelekwa na serikali Ulaya mara ya kwanza mwaka 2000, tukatua pale Amsterdam, Uholanzi, tukachukua treni ya mwendo kasi mpaka Den Haag, mji mnaita The Hague, Uholanzi. Tukafika kule tukapanda reli nyepesi, ndio hiyo tram naita, ikakaa hapa kichwani. Baada ya hapo nimekaa sana, nimezurura sana Ujerumani, Ufaransa, Hispania, Spain kule, unajua Denmark, Sweden, Finland, Norway mpaka Greenland. Nimeona ile imekaa kichwani. Nauliza, miaka 25 toka nilikwenda Uholanzi, nimeshare mawazo haya mengi. Kwa nini hatutengenezi treni za mjini? Hata kwenye ilani ya CCM inasema tutapanga. Unapanga mwaka 2025 reli ya mjini. Ethiopia iko pale. Kama tulitumia 6 trillion Tukatumia 7 trillion kwa ajili ya bwawa la Mwalimu Nyerere pamoja na reli ya mwendokasi kwenda Dodoma. Tunashindwa nini kutoa 2.5 trillion tukatransform jiji la Dar es Salaam lenye wakazi wengi kuliko jiji lolote katika nchi yetu? Dhamira. Dhamira. Sasa nyinyi mnaonisikiliza mtakuwa mnaniambia kuna dhamira ipo au haipo? Kama haipo, si wameng'ang'ana, wameshupaza shingo kuendelea na hiki kioja kiini macho cha uchaguzi na mikutano ya hadhara? Na mimi nitakuwa hapa msimamo tunavyoendelea, lakini jambo la msingi, hakuna uchaguzi mpaka tumefanya mwafaka wa kitaifa kulileta taifa pamoja. Kinyume na hapo, hakuna kupiga kura. Yaani ile tarehe 29 mtu asionekane kituoni. Mimi sitakwenda kituoni, na watu wote wenye mapenzi mema, tunaipenda nchi hii, usiende kumpa uhalali mtu asiye na dhamira ya kweli na ya dhati kutatua kero za Watanzania. Nahuzunika kwa sababu ni mama, lakini pia ametufundisha kitu kingine. Sio kuhusu ni mama au ni baba, ni mtu mwenye dhamira ya kweli na ya dhati, mwenye hofu ya Mungu na uadilifu usiotiliwa shaka, si mtu mbabaishaji. Mwisho leo nataka niwaambie, nimepata taarifa kutoka maeneo manne ambayo imekuja moja kwa moja kwa ushahidi. Kumekuwa kuna mikutano inaitishwa ya viongozi wa dini, na viongozi wa dini, mikutano hii inaitishwa na viongozi wa serikali, wanawashawishi kushiriki kwenye uchaguzi, kupigia kura mgombea wa CCM. Mimi nataka nisiwazungumzie viongozi wa dini, ila niwaombe wamshirikishe Mungu wa mbinguni wanayemtumikia kwa yanayoendelea kwenye nchi yetu. Mungu anasema nini? Tupo katikati ya giza nene la hofu. Wako viongozi wa dini wananiombea na mshukuru Mungu sana kwa ajili yao, lakini wako wanaogopa hata kupokea message yangu. Yaani message inaingia, wanasoma na hawajibu, na ni salamu tu. Hofu kuu, wanaogopa binadamu kuliko Mungu. Na niwakemee ninyi viongozi ambao mmekuwa mkifanya mikutano hii. Mkutano mmoja mlifanya pale Usigo, maeneo kama Gongo la Mboto huku, jimbo la Ukonga. Alikuwepo mwana CCM mmoja, jamaa yangu sana, akaniambia kuna mchungaji sijui au sijui mtu wa dini akasimama, kwa sababu walianza kuzungumza kuhusu mpuzeni Polepole, kama nyinyi ni viongozi wa dini mnatakiwa kumtenga. Nyinyi CCM viongozi mnaweza mkaingilia mimi kutengwa na dini yetu au dhehebu ninalo shiriki. Mimi nimeshavuka kanisani na kwenda kushirikiana na wenzangu, lakini mimi uhusiano wangu ni moja kwa moja na Mungu wetu wa mbinguni. Yule bwana akasema, lakini kwa nini msifanyie kazi anachosema? Haya, mkamshukia mkambagaza. It's very unfortunate kwa sababu pia kutoka pale nafikiri nilipata mawasiliano ya mahali ambapo familia yangu na mimi pia huwa tunaabudu pale kanisa Jisegerea, mkatafuta hata mchungaji huko naye mkamtisha. Namshukuru sana yule mchungaji, ni mtu amesimama imara, ana msimamo na Mungu ambariki sana. Hakuwasikiliza kwa sababu hata nyumbani kwetu sijaenda mpaka leo. Acheni hii tabia mbaya ya kutumia dini kutisha, kutumia siasa na mamlaka ya serikali kutisha viongozi wa dini. Acheni, mtalaanika. Acheni, acheni.
Hii habari ya mwendokasi is unfortunate, lakini wahakikishie katika wakati sahihi wa Mungu wetu wa mbinguni, hili jambo la mwendokasi ni kufanya hivi tu. Ndani ya miaka hii mitatu ni treni zinapishana hapo mjini kwa mtindo huu. Wakati huo dhamira ya kweli na ya dhati itakuwa inaongoza nchi yetu. Nimalize kabisa kwa neno moja. Mnazungumza kila siku, wanahubiri mambo ya amani, amani. Wanahubiri kwenye mikutano ya dini, wanasema amani, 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 amani. Waongo wakubwa. Hebu niwasaidie kuwakumbusha na wale viongozi wa dini wanakwendaga kuambiwa hivi. Mika katika Biblia, Mika 6 mstari wa 8, Bwana amekuonesha yaliyo mema, naye anataka nini kwako ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Unielewa? Alafu amani kwa Isaya 32 mstari wa 17 anasema, na kazi ya haki itakuwa amani na matunda ya haki yatakuwa na utulivu na tumaini milele. Tafsiri yake ni nini? Hakuna amani bila haki kwanza. Acheni kuhadaa watu, zungumzieni haki, tuwe na amani ya moyo, tuwe na amani ya mazingira. Ndio hapo sasa tutazungumza kuhusu amani. Haki kwanza.